Halo, habari, Jackson Mwankenja, Elimu kwa Wote channel nambari moja kwa elimu na tips and hacks nzuri za kusaidia wewe kuwa mjanja katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, fedha, maisha na mambo mengine mbalimbali. Leo nakupa ujanja mwingine. Umekuwa ukiwa unatafuta kwenye mtandao, lakini mtandao unakuletea matokeo mengi. Utajuaje tokeo lipi ni sahihi? Sasa ungana nami, fatana nami, nitaenda kwenda kuonyesha namna rahisi ya wewe kuweza kujua ni link ipi sahihi au ni address ipi sahihi wewe uweze kuifuata au ni anwani ipi sahihi uweze kuifuata ili uwe salama, kwa sababu kuna wezi pia kwenye mtandao. So fungua web browser yako, andika kwa mfano elimu kwa wote.blogspot.com. Yatakuja matokeo mengi, yatakuja matokeo, imetuonyesha hapo matokeo 251, lakini angalia tokeo la kwanza limetoka kwenye, yani unapopata matokeo kwenye Google kuna section za kuweza kukutambulisha unachotaka. Section ya kwanza ya kila tokeo imekuonyesha address, ndio nayoisema address elimu kwa wote.blogspot.com. Hii ya pili imetoka kwenye address inayoitwa keyeducationforall.blogspot.com. Kwa hiyo utagundua zote zitakuletea ile content unayoitaka, lakini ipi imetoka kwenye source ya uhakika? Angalia sana ili neno jeusi lenye maandishi meusi, achana na ile la blue. Juu ya neno la blue, ile la blue ni kichwa cha habari au ni main title ya kile unachokitaka au main content. Kwa hiyo wewe angalia hapa juu tu address au link gani inaonekana. Ni kuonyesha kitu kingine kwa Microsoft ambaye tunamfahamu wengi, ambaye alikuwa ni bilionea namba moja kwa sasa ambaye sio. Niandike labda Microsoft Essential. Nikiandika Microsoft Essential zitakuja linki mbalimbali. Hii ya kwanza bado tukiangalia pale juu Microsoft.com inatuonyesha uhakika wa kile tunachokitaka. Hii ya chini hapa imetuonyesha kabla ya neno .com ndio inabidi uangalie, imesema ni Soft Inc. Huyu sio Microsoft. Kwa hiyo ni uchache, ni urahisi wa namna hiyo. Kufahamu vitu vya namna hii vinaweza kukuweka katika mazingira ya usalama zaidi kwenye mtandao, hata usiibiwe wakati mwingine. Sio wote ambao wanakuwepo, sio wale watu halisi ambao unawataka wanakuwa ni wezi. Wengine wanakuwepo tu wameamua kufanya biashara zaidi ya product fulani kwa sababu imefanya vizuri sokoni, lakini wengine wanakuwa wanakuvuta kwa ajili ya jina la mtu fulani ili wapate kwenda kukuibia. Kuwa makini. Mpaka wakati mwingine, kama imekusaidia, kama umeelimika, andika kwenye comment section. Una swali, kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani ujue, nikuelekeze. Mimi ni furaha yangu kufanya hayo. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, turn on the notification button, kengele. Kwa wakati mwingine hiyo notification button ni kengele, wameweka icon ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video za kijanja katika channel nambari moja, channel ya kutoa elimu ya wote kwa wote ya bure kabisa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni wako msemaji Jackson Mwankenja.